We, he's just walked in.
Ah. Ah.
Because every story has a fun, wacky side.
No.
No,
Ah, unaga siri.
Classic 105 Kasheshe.
Hauna siri.
Am I lying?
Ah, siri. Siri ni kitu unaga.
Eh.
Hauna siri hata kidogo. Hata dakika moja unaga.
Oh. No, you can walk in now.
Okay, I'll let you know.
Yes, please do.
Yesterday, I was taken to a place in Karen by my good friend Dr.
Uh-huh.
Michael Mutua.
Uh-huh.
He's the owner of Bristol Hospitals.
Uh-huh.
Unajua Bristol Hospitals?
No.
Alinipeleka mahali inaitwa Talisman. Talisman Karen.
In Karen, yeah.
Yes.
That's my local.
Eh? Aki ya Ngai. Ushaona mahali mawaiter wanaongea kizungu? Kizungu ya wazungu.
Talisman is, that's home ground.
Eh?
Yeah.
We. Ushaangalia menu ukasema fanya tu. Unaweza ongea mother tongue. Watu wamefanya kazi pale. Eh?
Oh my God, you're such a mshamba.
Waiter anakuuliza. Eh?
I'll take you there.
Again.
Yes.
Hapana, hapo nimerealize ni Europe ndogo.
Uh-huh.
Waiter wamefanya over 20 years.
So that's why you are late.
Ndwambeka. So wamezoea kuserve wazungu. Wazungu wanakuwaga pale.
Yes. I'm still waiting to know why you're late.
Ngoja. Sasa washaniuliza, what can we serve you?
Uh-huh.
Na huyu jamaa umeandika Ndwambeka.
So that's why you are late. No, so you tell me why you are late.
Singoje na naende hapo. So na unaona jina yake ameandikwa Mutua Mutiso.
Uh-huh.
Amefanya hapo like 15 years. Amezoea kuserve wazungu, anaongea ile kizungu ya wazungu.
So that's why you're late.
Ndwambeka. Sasa after hapo akaanza, would you love a,
Where, so that's why you're late. Why are you late?
do you mind a glass of, si ndio naenda hapo?
No, why are you late? Ah, I don't want to hear.
Do you mind a glass of?